Zawadi ambayo nitakumpatia mke wangu, na hii ni zawadi ambayo itamkumbusha miaka 9, miaka 10 iliyopita.
Wacha.
Hii picha tulipiga kipindi tuko wadogo, yani umri ule wa kichuo chuo.
Wacha.
Nakumbuka MC, kama sijasahau, moja ya editing ya hii picha ulihusikaga wewe, ila hatukuweza kujua kwamba tutafikia hatua hii.
Wacha. Basi tuione na mimi nishuhudie.
Hii picha ilikuwa ni mwaka 2013. Ilikuwa kama utani utani, nikamwambia kipindi hicho tunamuita Emma, sio MC Seni, eh. Nikamwambia kwamba naomba nitengenezee picha, ukituona hapa wa kwanza ni mimi hapa, huyu anaonekana huku pembeni ni mimi pamoja na mke wangu Engaisi.
Geuza tuione kabisa.
Hizo ni picha ambazo MC Seni aliwahi kutengenezea kipindi bado wadogo sana, nikaiposti. Hatimaye nampa mke wangu kama zawadi, akumbuke wapi tumetoka, wapi tunataka kwenda, ili tuweze kutimiza ahadi za kuishi milele.
Jamani, kigelegele. Basi atokee mtu huko ambaye aguswe, aje amtuze na MC jamani, mbona mnakuwa hivyo? Iwe inaonekana. Naomba nikusaidie ili picha ionekane vizuri. Tundu, mimi sijaanza leo. Sasa leo wananisurprise, anamsurprise mke wake, lakini na mimi ananisurprise. Kutoka mbali sana. Ona sana yafanya hapa mbele za watu. Ananivua nguo mbele za watu. Haya, asante kwa zawadi hiyo nzuri kwenda kwa mke wako, lakini moyoni umenigusa binafsi sana sana kiukweli, kutoka moyoni. Naipenda sana familia yenu hii mpya, na naendelea kuwaombea Mungu azidi kuwazidishia mkadumu na kudumu, lisitokee kwa lolote kwenye ndoa yenu. Mungu awabariki sana. Dave, kutoka moyoni, shemeji Ngaisi, Mungu awabariki sana. Yaani najisikia kama kujazwa hapa, lakini niko kazini, nitanyimwa.